Mchungaji Maico Myamba kutoka kanisa la KKKT Usharika wa Yerusalemu Mji Mwema mjini Njombe ndiye aliyewafungisha ndoa takatifu na leo ameongoza ibada ya mazishi katika safari yao ya mwisho ambapo amesema
Si jambo rahisi sana kutokea kama ilivyotokea kwamba watu ambao nilifungisha ndoa miaka mingi imepita, kila mtu alielekea na shughuli zao na wao waliendelea na maisha yao, halafu pia wamekuja kufariki kwa wakati mmoja, na mimi nimebahatika kuwazika. Mimi ninasema namshukuru Mungu hata katika hilo.
2023 tarehe 25 mwezi wa 12, baada ya kupata taarifa ya kifo cha baba yetu Elias Rafael Mungele, marehemu alizidiwa na kupelekwa hospitali ya rufaa Njombe na kugundulika ana shida ya presha ya kushuka.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, ndugu wa wanandoa hao wawili wanasema msiba huo umekuwa ni baraka kwa kuwa hata katika maisha yao marehemu waliishi kwa upendo.
Wala hakuna swali hata moja kwamba sisi tumepata thawabu ya kuona kitu hiki pengine tusije kukiona. Hata wazee wetu wengine hawajawahi kuona watu wanaugua alafu wanakufa kwa pamoja na wanazikwa kwa wakati mmoja. Hii kwetu sisi tunaona kama Mwenyezi Mungu ametuoshea tabu.
Tukaenda kumwangalia, tukaona anacheka vizuri, amewekea oksidi kidogo. Akaita watoto wangu wote njooni hapa, niwachapa makofi matatu matatu kila mmoja. Akawa anamchapa kila mmoja makofi matatu huku anacheka na furahi. Sasa tulikuwa tujui kama ndio anatuaga.
Mbunge wa jimbo la Njombe mjini Mheshimiwa Deodatus Mwanyika ambaye amehudhuria katika msiba huo pamoja na kutoa pole, pia ameonya kuhusu kasi ya mauaji yanayoendelea mjini Njombe.
Msiba umekuja kiaina, lakini kama ambavyo waliotangulia wamesema, tuendelee kumtegemea Mungu. Na pale kanisani nilisema sitarudia yote, lakini nitasema moja tu kwamba kifo kwa mwanadamu ni fumbo kubwa. Ndio maana inatakiwa tuendelee kumtegemea Mungu, tusihoji. Lakini ndugu zangu, kama kiongozi, nimesoma hapa Wafilipi 1 kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Lakini kufa kama faida sio kwa kila mtu, sio kwa kila mtu, ni kwa wale ambao wameishi kwa kumtegemea Mungu, wameendelea kuwa na matendo mema, ndio kifo kinakuwa faida. Kwa mimi niwaombe, niseme moja tu, sababu kama viongozi tukapata nafasi ya kusema, bado tuna vifo vingi ambavyo sio vya lazima, na tusimsingizie Mungu wala tusimsingizie shetani. Tuna vifo vingi ambavyo sio vya lazima. Hatuongelee vifo vya ajali, hatuongelee vifo vya ugonjwa. Kwa takwimu ambazo mimi nimezipata nilipofika tu, bado wana Njombe tunaongoza kwa vifo vya kuuana wenyewe kwa wenyewe. Jambo hili kila mtu kwa nafasi yake alikemee. Ndugu zangu, tulikemee, tumuishi Kristo. Kwa takwimu nilizozipata wiki iliyopita, niliongea na kamanda wa polisi, mwaka huu Njombe kumekuwa na vifo vya kuuana wenyewe kwa wenyewe zaidi ya 40. Ndugu zangu, ni vingi mno, ni vingi mno. Kifo cha kutoa nafsi ya mtu ni dhambi kubwa. Tusiseme kwamba Bwana ametoa, tusiseme na ametoa, tusiseme kwenye jambo hilo. Ni kifo ambacho si sawa. Kwa hiyo tukemee jambo hili kwa umoja wetu na kwa mmoja mmoja, kwa kutenda mema, lakini kwa kuendelea kumuishi Kristo. Niombe sana, jambo hili linatutia doa kubwa wana Njombe, kwa sababu ukiuliza unaambiwa ugomvi ndani ya familia, watu wanagombea mashamba, wanagombea miti, lakini kuna wivu, na wivu umebadilika sasa. Zamani walikuwa wanasema wivu wa kimapenzi, lakini sasa watu wameingiza kwenye wivu wa maendeleo. Yaani unamwona mwenzio ambaye ni ndugu anaendelea, anapambana, anasonga mbele, watu wanamtengenezea kifo.
Habari ni za kweli na wengi ni mashuhuda. Kwa mimi kama kiongozi wenu niwaombe sana kwenye jambo hili, wakati tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ndugu zetu ambao wamelala hapa na tumemaliza hii shughuli, tunasema tunashukuru Mungu kwa jambo, kwa kila jambo, lakini tukemee kwa nguvu zote vifo ambavyo.